Subscribe Mwananchi Digital.
Ni kweli sikutoa amri ya lockdown ya kuwafungia watu majumbani. Ulikuwa ni utumwa wa ajabu. Imagine wewe Lyabange ufungiwe saa nyingine hata usionane na mume wako iseme, au na watoto wako. Sisi hapa huwa tunaondoka asubuhi kwenda ukachukue chakula, ukachume viazi, maharage yako, uende ziwani ukavue. Hivyo vyote vingekuwa vimezuiliwa. Tungekuwa tuko wapi sisi wa Tanzania milioni 60? Huruhusiwi kwenda sokoni, na saa nyingine unaruhusiwa kutoka kidogo tu, halafu usiku usitoke, kana kwamba corona inatembea usiku tu. Hebu tujiulize sisi wa Tanzania, tuna miradi mingi tumeweka katika nchi yetu. Hiyo miradi yote ingekuwa imesimama. Tunajenga reli kwa mabilioni ya fedha, makandarasi kutoka nje, wale wote tungewazuia, vijana wote wasipate kazi, tungekuwa wapi? Tunajenga mradi wa umeme, thamani yake ni zaidi ya trilioni 7, zimechukuliwa na Watanzania kwenda kuinvest pale ili kusudi tuwe na umeme. Leo wale wote tungekuwa tumewasimamisha, vijana wale wote tungekuwa tumewasimamisha. Tunajenga barabara zote zingekuwa zimesimama. Hapa tunajenga meli kwenye ziwa Victoria, na juzi mmeona injini zimekuja kutoka Korea, zote zile tungekuwa tumesimamisha na injini zingekuja. Kila mmoja afikirie katika maeneo yake, tungekuwa wapi?
Subscribe Mwananchi Digital.